Sio kuwa na master lakini wawe na impact kama Baba Levo mwenye kitambi kuliko mimi. Ni aje mzee?
Hii sio impact hapo, unamhoji superstar B level ba mtaalamu fundi manyumba. I'm happy. Leo ni weekend, nipo hapa na enjoy na nini, maisha mengine yanaendelea. Au sio bwana? Unajua ukiwa na gari sometimes safari unajitengenezea tu safari kwamba naenda.
Baba Levo Nyange bwana, hii gari umesema umepewa na Diamond. Na tunaona unatembelea chassis number.
Yes.
Kwa nini usiweke plate number?
Ni watu tumewalipa mpaka usajili. Kwa hiyo tunasubiria walete plate number tuweke.
Haisumbui kutembelea.
Inasumbua kwa sababu kisheria unatakiwa upaki gari. So tunasubiria walete plate number tuweke. Mambo processes zingine ziendelee. Lakini pia sio mbaya kama ukitembea na hivi ndio inaonekana kama ni brand new. Na unajua mimi ni mtu wa Kigoma. Maana unaweza kuweka plate number ukaambia Baba Levo amenunua kwa mtu.
Kipi kionekane?
Oh, akanunua kwa mtu. Lele lele lele. Chassis number nimechana fedha nyingi.
Umechana karatasi. Kama bei gani hapa imelala sasa hivi?
Toto mpaka sasa hivi imeshakula 31 kwa sababu tulinunua kama 26 na nusu. Dick Sound akaweka sound kama milioni 2 na kitu, akafunga rim na kila kitu, imekula kama milioni 4 na kitu, so kama 31. Na leo ninavyoongea na wewe, au sio wana watu wa Global navyowakubaliki. Leo ninavyoongea na wewe nimepewa ofa tena. Sawa, hivi hapa tunamaliza kuongelea hii gari hapa, inaondoka inaenda kupimpiwa ndani sasa, kubadilishwa vitu ifanane kama ya Diamond.
Huyo yote ni nasibu.
Sasa hizo sasa ni ofa. Diamond akishakutengenezea njia unapata ofa. Nimepata ofa kutoka kwa Rider King. Kasema bwana Baba Levo, gari yako ndani ni chafu. Tunataka tuibadilishe ndani. Au sio bwana? Umeona bwana? Ngoa maarufu, ngoa dashboard kwani tufanane na Big Platinum. Iwe kama ile V8 ya Diamond ndani. Kwa nikikaa ndani niko kwenye V8, nikitoka nje niko kwenye Harrier.
Hapo umeshakula milioni 25 ya gari, ushakula milioni 27 ya video.
28 ya video. Yes.
Ukiunganisha uone kama unakuwa na deni kubwa sana kwa Diamond.
Sasa sidaiwi hata 100. Njoo mshangae yule baba yule bwana Diamond Nyange. Sidaiwi hata 10.
Wewe kama familia bwana Baba Levo Nyange, kuna vitu ambavyo vina trend sana mtandaoni tangia jana ambavyo vimeinua hisia za watu wengi sana kwa kuambiwa Mzee Abdul kwamba sio baba mzazi wa Diamond.
Yeah.
Wewe kama Baba Levo Nyange sasa na wewe tukuite, hii kitu uliipokea?
Yeah. Sasa huwezi kubishana na mama. Au sio bwana, mama ndo kashasema. Au sio bwana, na yeye ndo alikuwa na mahusiano na yule bwana, yeye ndo anajua. Sasa mimi nitabishana na mama yetu kivipi? Mama akishaamua tunaelekea huku tunaenda. Tunageuzia huku tunaenda. So kwa mimi, kwa upande wangu mimi, ni mambo ya familia, nimewachia wao wenyewe kama familia waendelee. Mimi namfuata Diamond anapokwenda. Akisema baba yake ni huyu tunaenda. Akisema ni huku tunaenda. Kwa mimi kwa upande wangu ni bendera mfuata upepo. Uelewi mtu wa global.
Mimi naelewa.
Watu wa global mnakuwaga ni watata sana nyinyi. Mnakuwaga muelewi, uelewi ndugu yangu.
Sasa hapa ukisema labda wape ushauri wa dada, maana hapa tukiunganisha story ni kwamba kama mama yetu alicheat ama aliweza kudanganya pia kwamba mimba labda ni ya mtu fulani, kumbe ni ya mtu fulani. Ukiangalia hata familia
Sasa hapo sasa huwezi kujua kama ilikuwa hivyo au walikuwa shaambiana kabisa, wanakuwa wanajua kama hivi na hivi. Sasa kwa sababu ni mambo ya mahusiano. Sasa mimi nitaingilia mahusiano tena ya mama. Sisi mama ameshatuelekeza, tunafuata uelekeo wa mama. Sisi wote ni Nyange. Sasa hivi
okay, kama wewe sasa hivi ni mzazi, baada ya miaka 20 mama yake Levo anakuambia bwana Levo sio mtoto wako, wewe unaipokea
naenda kumpima DNA, nikigundua sio kwangu nakata huduma. Umeona bana, nakata huduma, akasomeshwe na baba yake au sio bana, akahudumiwa na baba yake. Mimi kwangu inakuwa huduma imeishia hapa.
kwenye kukata huduma, si ndio? Kwa hiyo unakata huduma.
Kwa mimi nikishakuja kuambiwa kama huyu mtoto sio wa kwako, naenda kumpima DNA. Nikigundua sio wa kwangu, nakata huduma. Umeelewa vizuri? Akahudumiwe na baba yake, kwa sababu kisheria baba anatakiwa ahudumie mtoto. Sasa mimi na watoto wengi. Kwa hiyo ukiniongezea, ukinipa mtoto mwingine afu kawa sio wa kwangu, nikamgundua, napunguza, najipunguzia mizigo. Najipunguzia mizigo. Sasa shida inakuwa kama huyo mtoto ameshakuwa tajiri, namng'ang'ania.
Sasa kwa mfano sasa ndo kashakuwa tajiri kama sasa hivi Diamond alivyo.
Namng'ang'ania. Usiulize rangi ya mkaa. Akiwa ni tajiri namng'ang'ania. Kama bado anananili, nakata huduma.
Hata kama DNA imekataa sasa sio mwanao, unaendeleaje baba mlezi?
Sasa nipo pale, nilikuhudumia sana mwanangu, naomba unisaidie kimaisha. Unafikiri mimi nitasema eti maneno kama ya babake na Platinum? Siwezi. Mimi ningemng'ang'ania bana, sawa, lakini nilikuwa tuko na wewe, tumefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwa all in all ni mambo ya familia.
Kwa mambo ya familia, unajua familia kina Nasibu ni familia ambayo ni maarufu. Kwa vituko ni vingi kwenye familia maarufu. So all in all for me, upande wangu mimi naacha kama familia. Mimi namsikiza Diamond anasemaje, Baba Levo twende huku tunaenda, turudi huku tunaenda. Sababu mimi yeye ndo nishampa nafasi ya kuongoza game yangu kwa sasa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo namsikiliza yeye. Nikidondoka ni yeye. Nikifanikiwa ni yeye. Haya mafanikio yote ni yeye. Tangu nimekaa naye karibu ndio mafanikio mnaanza kuyaona. Magari, kupanga kwenye manyumba mazuri makubwa makubwa, watoto wanasoma mashule makubwa makubwa. Mtoto wangu anasoma Tusime, shule ambayo ni bora kabisa Tanzania.
Watoto wako wameshakuja darasa hivi, umewatoa
Wote nishakusanya, nishakuwa tajiri.
watoto wangapi?
Wako wanne. Wanakuja wako watatu na mmoja wa nne yuko tumboni. Suni anadondoka pale. So nakusanya wote kwa ajili ya lifestyle.
Diamond umeshasema ni mtu mwenye huruma sana. Ulishaongelea hiyo kwenye interview moja tukiwa mkoani kwamba Diamond ni mtu mwenye huruma, amekusaidia hiki, amekusaidia hiki. Unadhani Baba Levo kama wewe au na fununu ambazo ushazisikia, ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kumfanya au kilimfanya Diamond aweze kuwa haonyeshi ushirikiano kwa babake kama watoto wengine wanavyotakiwa kuonyesha, au kama ushirikiano na huruma anazozionyesha kwa watu wengine kuliko ni babake anavyokuwa analalamika hivi kila siku? Unadhani ni nini hasa kikubwa?
Sasa kama mshina ashasema sio baba yake, mbona mnakazaniaga Global?
Before kabla haijatangazwa.
Global. Unaweza kukuta walikuwa wanajua, nyie ndio mlikuwa mjui. Unaweza kukuta wenyewe walikuwa washajua mama shamchana bana, huyu sio. Umeona bana, nyie Global mbona mng'ang'ania ni baba yake jamani? Mnakuwa ni watata sana nyie.
Hatung'ang'anii, lakini kwa maelezo na picha inaonyesha kwamba Nasibu alikuwa anaishi na yule mzee mpaka ukubwani, maana anamjua kindani nje, si ndio?
Mlikuwepo Global, mlikuwepo wakati wanaishi.
Na unadhani kwa nini alitambulishwa yeye kama mzazi? Na kuna interview ambayo Diamond alishafanyaga na baba yake,
Mbona mama ameshasema kwa nini alimtambulisha kama ni mzazi na nini? Mbona mama alishazungumza kwa uzuri? Jamani, mnataka kutuingiza sisi wengine kwenye matatizo tufukuzwe kazi? Jamani, kwenye mambo ya familia, mambo ni ya familia jamani, Global.
lakini ukimwangalia baba ambaye katambulishwa na familia unaionaje?
Kuna namna nimeona anafanana na Diamond, lakini pia ukimwangalia Santos yule anafanana na Diamond pia. Kadomomo anafanana na Diamond. Tanasha mtoto wake yule yule ndo Diamond mtupu.
Tom
Aitwa to. Yule ni Diamond mtupu. Mtoto ambaye naona Diamond kama vile kuna mchanga juu kutupia chini ni huyu nani huyu? Kuna mmoja huyu. Yeye naona kama ni mchanga mmoja juu kutupia chini.
nani?
Hamna haja ya kumtaja nao.
Mimi simjui na wananchi.
Aje nifukuzwe kazi? Mbona unakuwa mnanitafutiaga matatizo jamani ili mnicheke? Kafukuzwa sasa biashara imeisha. Hamna kama mambo ya hivyo.
Kwa hiyo unasema ukimchukua Tom, ukimchukua Santos, ukimchukua Ricardo na Diamond wanafanana.
Wanafanana, yani inaonekana picha inaunga pale.
Vimacho vile vya gololi fulani hivi.
Yes, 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 yeah.
Kwamba Tom kafanana sana na Santos na Ricardo.
Yes.
Yeah, ukisema basi uipe jina familia hii au uipe series hii jina, unaipa series jina hii jina gani series?
Hii familia ya Nyange au familia ya Diamond Platnumz. Ese, naona tuipe jina gani? Maana ni familia ina matukio, kwa sababu ukipoa hivi unapigwa na mtoto.
Tukio lingine.
Si nanili kaja kutoka South Africa, Vingereza vingi. Hujapumzika, si hivi Diamond si kafanya hivi na hivi na hivi. Hujakaa vizuri, Esma kaachana na mume wake. Hujapumzika vizuri, mke sio kadomomo sio kafanyaje. Hujakaa vizuri, mama kakata wembe, kachomoa betri kabisa waya. Kama bwana hamna kitu hapa.
Unadhani
Sasa hii familia ni vituko.
tukio linalofuata ni lipi?
Vituko, vituko family. Wale wanatabirika. Wale watabiriki, wale ni mastaa, wanaamua wanachotaka, wanaiendesha nchi wanavyotaka. Jamani, sasa hivi concentrating kwenye hili, tubadilike. Ndio maana umeona mimi kwa Diamond sitoki mpaka nifukuzwe. Utatoka kwa mtu ambaye anaipelekesha nchi anavyotaka yeye. Unaenda wapi Global? Unaenda wapi ndugu yangu? Sitoki, niko pale.
Mzee Abdul amefanya interview akasema kwamba bwana, sitaki kuanzia leo Diamond atumie jina la Nasib Abdul.
Abdul. Ataacha sasa, hiyo ni madhara gani? Ataacha, atabadilisha dokumenti zake, makampuni yake. Umeona bana? Ataacha, atabadilisha dokumenti zake, makampuni yake, majina ya kampuni na kila kitu. Ataweka jina la baba yake huyo mwingine. Sasa hiyo ina madhara gani?
Alichosema yeye kwamba hataki hata jina la Nasibu alitumie kwa sababu jina la Nasibu alimpa kwa sababu ni la babu yake.
Sasa jina la Nasibu lina mahusiano gani na yeye? Sasa hivi kwanza hilo Nasibu lenyewe jina linalojulikana zaidi ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz. Mimi naitwa Clayton, ni jina la Mohamed Ali, ni mtoto wa Mohamed Ali.
Mimi ni mtoto wa Mohamed Ali mimi. Diamond bana, yule mzee alipaswa tu calm down, sawa? Limetokea tatizo, a calm down, avute kwanza pumzi aone kinakuwaje, awaachie wananzengo ndo wamuongelee.
Unadhani ni rahisi? Wewe ungeweza kufanya
Sasa ungefanyaje? Umeshakataliwa. Sasa wameshaamua kukata mtete. Maana ile wamekata mtete. Unajua ile mtu kwenye boti ile umeshika mtete ile nyee, afu mtu anaupiga pa, boti inaenda unabaki kwenye maji. Sasa utafanyaje? Na sisi wengine ni bendera ufuata upepo. Mimi niko na Diamond. Popote anapokwenda naenda naye.